Baby, nakupenda sana.
Pia mimi
Ay, sawa
Was supposed to
nakupenda sana.
sawa.
take pastor anamwambia, "I was supposed to take you for dinner today," na akajibu pastor akamwambia ati, "I'm ready, I'm just coming, please, but promise me." Pastor anamwambia, "But promise me hiyo title deed ya shamba ya bwanako unakaa mnayo juu itanisaidia sana."
Unasikia? Unajua mimi sikuwa najua makanisa za huku Kenya. Nilitoka Burundi nikiwa kanisa zetu za huku Burundi. Nilifika hapa Kenya akaniingiza kanisa za hapo. Sasa hizi kanisa za huku nilipata ni kanisa kama biashara.
What's up? What's up? What's up, guys? This LABISHTA TV, your favorite channel, number one station, and this is Mr. Director 254. And I will just request for my fans that who have not subscribed to our channel, just run to our channel and search LABISHTA 254 TV and make sure you subscribe, you like, and you share so as it may reach many people as possible. Besides me, niko na Sir Eric, the husband to Miss Scholar. Nimempigia simu akuje hapa tuongee 1 2 3 4 kwa sababu mke wake Scholar alinipigia simu na tumekuwa na yeye na amenielezea jinsi ambavyo anataka. So Mr. Eric, first let me say I'm sorry for what has just happened some few hours ago.
Yes.
And the reason nimekupigia simu, mke wako nimekuwa na yeye some hours ago pia na amenielezea kuwa
Akakuelezea nini?
okay, amenielezea anataka kama naweza try juhudi yangu mpatane, akuombe msamaha, anakubali makosa yake.
Yes.
So sijui ndio maana nilikuwa nime
Mi sitaki msamaha huyu. Sitaki mastori za huyu. Tuliachana na yeye. Hiyo story iliisha.
Okay bro, nikuulizaje? Okay, najua sahii uko na hasira na wanasemanga maybe hasira pia ni hasara. So maybe nikiuliza brother, so venye tulipatana pale mkakosana mkapitana bro, so right now bibi yako ako wapi sahi?
Mi sitaki kujua ako wapi saa hii. Sitaki kusikia mambo yake. Bro, kama wewe ni mwanaume kama mimi. Ukifanyiwa kitu kama hiyo, unaweza kaa aje?
Bro, hata mi na feel hiyo pain.
Unaweza sikia aje? Bro, huyo demu nilikuwa nampenda sana. Kwani Wakenya mnakaa hivyo kweli? Unajua saa hii na regret. Saa hii na regret sana kupatana na demu kama huyo. Wakenya ni hivyo kweli? Mnatufanyia hivyo. Na venye nilikuwa nampenda, hakuna kitu nilikuwa namuficha. Kila kitu nilikuwa namuonesha. Kitu changu chote. Akitaka kitu nilikuwa namupea. Sasa akaanza mambo zingine. Bro, kama wewe mwanaume kama mimi, unaweza fanya aje?
Okay bro, kuna kitu wanasemanga msamaha, msamaha ni kitu poa. Juu nikiangalia mmekaa miaka 5, okay, whereby I don't deny that.
Ai.
Lakini unajua mnaweza kaa tu chini venye mliambia huwa mna solve issues zenyu. Mnaweza kaa chini na mwelewane hii story juu yeye yeah, anasema ako ready ku open up. Okay bro, mimi tunaweza sema mnaweza kaa chini na muone kama mnaweza tatua hii story, mrudiane tu kama kawaida.
Yes. Bro, we ni mwanaume kama mimi. Ukipatana na msichana akikufanyia kitu kama hiyo, akikuomba msamaha, unaweza msamaha kweli?
Okay, ina depend mmekaa for how long na ina depend relationship yenyu iko aje.
Venye nilikuwa nampenda huyo demu, hakuna kitu mbaya alinifanyia kama kitu kama hiyo.
Na bro nikuulize, hii title deed kwa nani alikuwanga nayo?
Hakuna, sijaiona kitu kama hiyo. Hiyo
Hii title deed nani alikuwa nayo kati yako na yeye? Juu ili ifike hiyo point whereby ameipata na anaipeana kwa pastor.
ilikuwa yangu, ilikuwa kwangu. Sasa sijui alifanya aje, akaipeana kwa pastor.
Wakati mlikuwa mnaona wewe ulimuonyesha penye hii title deed ilikuwa.
Kila kitu chote nilikuwa namuonesha.
Brother, niulize aje?
Yes.
Kwani hii mahusiano yake na pastor wewe ukuwa aware?
Nilikuwa namuonesha kitu changu chote.
Bro, mi sitaki kusikia kitu kama hii. Sitaki kusikia stori za pasta na huyo demu wangu. Tuliachana. Kwa akili yangu nilifuta hiyo kitu. Nilifuta. Sitaki, sitaki, sitaki. Akiongea kukupigia simu, akwambie mambo zangu. Umwambie Eric mliachana na yeye. Hataki kusikia mambo zako. We endelea na huyo umaraya bwako. Fanya hiyo umaraya bwako. Mi niliachana na yeye, sitaki kukaa na msichana kama huyo. Tuliachana kabisa, tuliachana na yeye. Akikupigia simu tena umwambie uti Eric alikataa, alikataa. Hataki kusikia stori zako. Mpaka saa hii mi sitaki, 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 usinirudishe nyuma. Sawa.
Na mnaomba kwa kanisa moja na huyu bibi yako?
Tulikuwa tunaomba kanisa moja, lakini hiyo kanisa yao nilikuwa naona ni yeye alinipeleka kwa hiyo kanisa. Unajua mimi sikuwa najua makanisa za huku Kenya. Nilitoka Burundi nikiwa kanisa zetu za huku Burundi. Nilifika hapa Kenya akaniingiza kanisa za hapo. Sasa hizi kanisa za huku nilipata ni kanisa kama biashara. Sasa saa hii, kufika saa hii sitaki, sitaki, sitaki kusikia mambo za Skora. Tuliachana na Skora. Sa akikuuliza umwambie eti Eric mliachana. Sitaki, usiniambie kitu kingine cha Skora. Ai.
Lakini si ni mke wako?
Ai, alikuwa mke wangu tukaachana. Saa hii sitaki, sitaki. Ukitaka kuniambia kitu kingine, uniambie stori zingine. Uniambie stori zingine, usiniambie stori za Skora. Umeelewa? Mi sitaki, sitaki.
Nakusikiza.
Ukitaka tuongee na wewe, tuongee stori zingine.
Unajua, okay, like bro, I'm really concerned because I'm really understanding what you're going through now. Na naelewa kitu unapitia sahi. Naelewa kitu una feel. I'm also a man na najaribu kujifix kwa hiyo kiatu chako. Unaona? So whereby najaribu pia mimi naelewa. That's why I'm just really trying to concern how we can get a resolution about this thing, brother. Juu unajua hasira pia iwezi saidia. Unaona? Na ukiwa umekasirika pia hatuwezi solve kitu. That's why mimi nimekupigia simu ukuje usikize. Unaona? At least maybe angalau nimuite usikie upande yake, umwambie kama anasikia.
Bro, nilikwambia hakuna kitu sijai mfanyia. Nilimfanyia kitu chote, kila kitu nilimfanyia. Nilijaribu kumubembeleza walai, nikamubembeleza, nikaona huyu demu hakuna kitarikosa kwangu, nikamupea kitu chote. Sasa ni wakati nilisoma zile message niliona alikuwa ananichezea, ananificha. Sasa nikaona hata niachane na yeye, nitulie kwanza, nitulie, sitaki, sitaki, sitaki stori za Skora. Tuliachana na Skora kabisa. Akikupigia simu tena, mpaka saa hii sitaki simu yake, sitaki kusikia simu yake mpaka saa hii tuliachana, tuliachana. Sawa.
Na nikuulize, kwani wewe hata wakati ulikuwa unaenda hiyo kanisa, hii mahusiano wameanza bado ukiwa kwa hiyo kanisa ama lini? Huko umeshuku hata kitu chochote?
Sikuwa najua, sikuwa najua walai. Ah, hapana. Unajua mambo kama hizo wanazificha ficha. Sikuwa najua sababu hao balikuwa wanajuana. Unajua hizo kabila zao banazaenda hapo, wakikaa hapo wanaongea lugha zao. Mi sikuwa najua kitu wanaongea.
Oh.
Banazaongea na pasta na mimi niko hapo sisikii kitu wanaongea. Sasa hiyo kitu nilikuwa naona wanaongea mambo ya kanisa. Alafu naona saa hii ai, hapana, nimeona mi sitaki kukaa na yeye.
Na sasa ile maybe mpango zenye mlikuwa na yeye after maybe kufanya naye kwa hizi miaka 5 hizo zenye mmekaa na yeye, maybe hizi mpango zenye mlikuwa nazo, maybe kutoa mahali, vitu kama hizo, sasa itakuwaje?
Hizo mali zangu saa hii nataka nijaribu kutengeneza mambo zingine, nizitengeneze kwingine, asione kitu changu.
Well, brother,
Yes.
So mi ningependelea ama ningefikiria na okay, na sasa hii title deed utaifanyaje ndio upate?
Yes.
Ama hiyo title deed pia wanataka kuachilia hivyo?
Niko najaribu kuitengeneza, nimubembeleze polepole niipate. Nikiipata naweza enda
Unarudi Burundi.
Na saa hiyo saa hiyo naweza rudi Burundi.
Sasa tena kwani sasa hutaki kuchill tena Kenya?
Ai, alinikasirisha sana sana, nikaona kwa hivyo Wakenya wote wanaweza kuwa hivyo,
Hapana, huwezi sema hivyo. Huwezi sema.
wanaweza kuwa hivyo sababu Skora nilikuwa nampenda sana, hakuna Mkenya mwingine nilikuwa napenda kama Skora. Sasa nikiona Skora amenifanyia hivyo, sioni Mkenya mwingine tunaweza kaa na yeye. Kwa hivyo nataka nirudi Burundi, nirudi kwetu.
Ukishapata hii title deed yako unataka urudi Burundi.
Yes.
Ah, but you can just try, brother. Si unaweza tafuta hata mwanamke mwingine maybe kama unaona huyu kama iwezi, si bado.
Siwezi. Acha nilikwambia ukweli, nilimpea roho yangu yote. Skora nilikuwa nampea roho yangu yote. Sasa saa hii nimeshaona Wakenya wanazaongea, unajua hizo kabila zao wanaongea lugha hizo lugha wanaongea, banaza nisegenya mi sisikie. Kwa hivyo nataka nirudi kwetu, tuongee na watu wa kwetu. Nikitaka kuoa nazaoa msichana wa kwetu, sawa.
We. Yaani sasa umejaa hadi umekasirikia hadi wa Kenya, bro, na people are not the same. What you see the same. Bado you can just try your luck bado.
Bro, niko nakwambia sioni kitu kingine nazafanya, sababu nilikuwa namupea roho yangu yote, nikaona acha nitulie. Kitu kilinikasirisha sana, hizo message zilinikasirisha, zikanikumbusha kitu kingine alikuwa anafanya, kuongea na watu. Unajua, mkikaa na yeye alikuwa anaongea hizo lugha zao, sikuwa mimi naelewa, sikuwa naelewa hiyo lugha wanaongea. Unaweza pata hizo lugha wanaongea, wanakusegenya, usikii hiyo kitu. Kwa hivyo nataka nitulie sasa, niongee na watu tunaelewana lugha tuzo. Nikitaka kuoa nazaoa msichana wa kwetu.
Do you think it will not cost you? Cause you maybe kuamua tu kumwacha hivyo, unajua kumsahau itakuwa vigumu, maybe hizo miaka zote umekaa naye, tena kutoka Kenya kurudi huko Burundi, tena kuanza new life kutafuta mwanamke mwingine. Do you think it will not take you much of time ku settle mind tena hiyo kitu usahau?
Kinazaenda polepole, kinazaenda enda polepole.
So brother, mi ningependa tu wacha nimuite tu.
Yes.
Okay, umesema udai kusikia story yake. Mi ningetaka tu maybe nimuite tu umsikize, umwambie mbele yake audai story zake, ndio at least maybe asikuwe na hope, ajue kuwa juu amesema anadai achane na pastor, story ya pastor atakuacha nayo, akuja settle na wewe aangalie venye hiyo title deed inaweza back. Hivyo ndio ameniambia.
Yeah. Mwambie aendelee na pasta yake.
Eh, sure.
Sawa. Mimi sitaki. Mwambie aendelee na pasta yake. Alikuwa anasikia amechoka na mimi sasa. Ni kitu gani alikwambia alikosa kwangu? Alikwambia aje? Ni kitu gani nilimkosea mpaka aende kutafuta maraya pasta?